Wewe dogo. Sikia nikwambie. Unajua unanichelewesha. Mimi na mambo yangu juu.
Mzee wangu na mimi sikuona mishemishe zangu unachofanya kwa tatizo lini mzee wangu? Si vitu vidogo tu hivyo tunamalizana, au sio bwana? Shika hii hapa.
Sasa hii bei gani unanipa? Unanipa bei gani? Shilingi 30,000 unanipa shilingi 10,000 vipi?
Wewe mzee unasemaje rafiki yangu?
Ina maana mwenye nyumba amekupangisha shilingi 10,000 wewe? Mwenye nyumba amekupangisha shilingi 30,000.
Yaani wewe mzee kutoka nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu kuja hapa nikupe shilingi 30,000. Wewe mzee acha mke wangu, njoo njoo wife, njoo. Njoo. Msikilize uboya rafiki yangu. Yaani hata 30,000, yaani kutoka nyumba ya kwanza ya pili 30,000.
Alafu umesikia? Hii ndio profession yangu mimi, unaelewa vizuri eh? Najiamini na kazi yangu. Sasa usifanye masiala masiala.
Sikia wewe mzee mwanangu. Alafu wewe mzee unaonekana una tamaa sana rafiki yangu. Yaani nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu nikupe mimi 30,000 rafiki yangu, mimi nimerogwa, mimi chizi au mifala. Unaona mimi kola au sio? Unachukulia mimi baridi au sio? Sikiliza mzee nikwambie au sio bwana? Hii ni kwa mujibu wa sheria au sio bwana? Kwa mujibu wa sheria. Katika mambo mawili chagua moja au sio bwana? Chukua shilingi 10,000 ukale kidali na mkeo, au kama hutaki mimi 10,000 nachukua au sio? Naishi na mke wangu alafu baridi alafu mwenyewe fala kwa niambie chochote. Wewe boya nini wewe?
Alafu wewe unanionaona tu hivi wewe, unaposikia tunaitwa Dr. Tupo Tupo, Dr. Tupo Tupo, uelewe maana yake sawa eh? Naitwa Mr. Zalandenge, masikio ya adhabu, askari asiyestaafu. Wengi wanapenda kuniita Dr. Tupo Tupo, msingi kuamka, mapato sindano, matumizi mbuyu, mwepesi kulogwa, mgumu kufa. Nataka nikuonyeshe hili jina lina maana gani. Sitarudia tena, utanijua siku hiyo. Umeelewa vizuri?
Wantishi wewe mzee fala tu ntishi wewe unatabia unakeleleza chula leta.
Kwa hiyo wewe jeuri, si ndio eh? Sasa nakwambia hivi, malipo ni hapa hapa duniani. Umeelewa vizuri? Hatutasubiri kesho. Umeelewa vizuri? Hiyo pesa wewe chukua. Lakini mimi utanikumbuka, nakwambia, utanikumbuka.
Eti baba.
Nasema hivi, mimi si baba yako.
Eti baba. Sawa, najua sio babangu. Lakini nyumba hiyo na hii hapa 30,000 yote ya kazi gani?
Mimi nakwambia hivi, hiyo pesa mwache kae nayo, sawa? Lakini huyu atanikumbuka.
Basi.
Wewe mzee wewe kolo tu fala hakuna lolote. Akukumbuka na nikukumbuke baba wa taifa ufala nini? Anachukua maisha ya baridi rafiki yangu. Wewe shilingi 10,000 unakataa. Anakataa 10,000 akitukuta kula kidali na mkeo.
Naenda wapi? Mbona sikumbuki chochote? Haya, sawa.
Sasa huyu mwanamke atakuwa amekwenda wapi? Ina maana toka saa zile mpaka saa hizi. Kwanza. Kwani nilikuwa nakwenda wapi?
Karibu.
Na Nini hasa? Sisteri una sigara hapo?
Sigara zipo, sijui nikupe sigara gani?
Ah. Nige sports moja. Yela hapo. Baridi but fresh.
Karibu tena.
Ah, okay, asante.
Wanasemaga ukirudi nyuma unaweza ukakumbuka. Basi acha nirudi nyumbani kwanza.
Mpangaji mpya hapa?